Kwa ujumla sisi tuko pamoja nanyi, tumekuja kuwapa faraja. Asanteni sana. Mna lolote mnataka kunambia? Mnalotaka kunambia? Labda kambini hapa chakula hakitoshi au kuna nini?
Mama, mama, zungumza tu.
Ndiyo dadangu.
Na maswali machache naomba niulize. Kwa jina naitwa Veronica Mefunya na ni mama watoto watatu. Mwanzoni jambo hili lilikuwa lilivyotutokea, kabla halijatutokea tulikuwa tuna maisha yetu ambayo hatukuwa mzigo kwa serikali, hatukuwa mzigo kwa jamii. Sasa hili lilipotutokea, hata tukitoka hapa tunaenda kwa jamii, ndugu, marafiki na majirani, tunaenda kuwa mzigo. Serikali itatusaidiaje? Swali la kwanza. La pili, tuna watoto wanasoma shule, wengine wako shule za msingi, awali, sekondari na vyuo, wanatutegemea sisi kama wazazi wao, na hatuna kitu hivi tulivyo, watawezaje kuendelea na hayo masomo? La tatu, mimi binafsi na huenda na wengine tumepoteza vyeti vyote vya masomo. Je, serikali itatusaidiaje kwa ajili ya hivyo vyeti? La nne, tuna watoto wetu ambao walisoma level mbalimbali na huenda walikuwa wanatutegemea au si tunawategemea, na hapo walipo, kama mama nimepoteza mwelekeo na hawajapata ajira mpaka sasa. Mfano, binti yangu mimi alisoma JKT Kanembwa, kamaliza 2020, mpaka sasa yuko nyumbani, na ndio mtoto wangu wa kwanza ambaye nilikuwa nategemea kwamba huenda kuna kamlango nitakuwa tapata wa kutokea, lakini mpaka sasa wapo nyumbani. Unatusaidiaje Mheshimiwa Rais? La nne, la tano, sisi jamii ya Hanang ni wakulima asilimia kubwa, na sasa tumepoteza kila kitu. Mwenye hela kapoteza, mwenye mbegu kapoteza. Tunayanzaje haya maisha? Na ni msimu wa kilimo na tunaelekea kwenye kilimo na hatujui, huenda ni majumba yameathirika, lakini mashamba yapo. Wengine tumepoteza fedha ambazo tulikuwa tunaenda kukodi mashamba. Tunaomba Mheshimiwa Rais utusaidie. Asante.
Basi wapo. Sasa ulikuwa na maswali 5 kwa 6. La kwanza mpaka la 4, serikali itatusaidiaje? Tumekuwa tegemezi, tunakwenda wapi? Hilo serikali tunalijua, na ndio maana nilisema tuko nanyi kuanzia hapa mkiwa kambini hata mkitoka nje ya kambi. Tumeshapita kuona hali yote ilivyokuwa. Sasa tunajipanga kama serikali. Kwa sasa hivi siwezi kukuambia tutafanya 1 2 3 4 5, lakini tumeiona hali. Niko na uongozi wa mkoa na wilaya, tumewaachia kazi wafanye, watuletee. Kwa hiyo kuna kazi tutakuja kufanya, lakini tuko na nyie mkiwa hapa na mkitoka nje ya hapa. Swala la vyeti vyeti, kwa bahati nzuri kama umesoma Tanzania, TCU ile taasisi ya vyuo vikuu, unasema tu mimi nilisoma chuo fulani mwaka fulani, nilisoma masomo fulani, wakifuata.